Moja ya kitu ambacho nilikuwa sijaomba radhi ni pamoja na tukio la mvua ambalo lilitokea jana baada ya kumaliza maandamano, japo ujumbe mkubwa ilikuwa ni maandamano, lakini kwa tuhitimishe Ruanda Nzovwe kwa kuhutubia umma na kuhutubia taifa kwa kila ambacho tumekiona na watu wamekiandika. Lakini mvua ilivyokuja ikaharibu mkutano ule. Moja ya makubaliano, kwa sababu bado wanaendelea na ziara na maandamano, lakini tumekubali kuandaa mkutano sio muda mrefu. Shida inayotupa tumeshindwa kutaja ni lini, ni kwa sababu ya masika. Tunataka tuone muda ambao mvua inaweza kawa kidogo imetulia ili tuweze kuandaa, kwa sababu kuandaa mikutano kwa kweli ni gharama, ni gharama, sio mchezo. Kwa hiyo tunahitaji angalau tuandae siku ambayo hata ukimleta kiongozi akija hapa basi afanye jukumu ile aliyolijia kuliko hiki ambacho kimetukuta jana. Kwa hiyo tutawataarifu vyombo vya habari kwamba sasa tuna operation ya mikutano kadhaa, viongozi watakaofika ni fulani na fulani na fulani.
Swala la mvua liliwaathiri kwa kiasi gani?
Limetuathiri kwa kiwango kikubwa sana, kwa sababu moja, hamwezi mkatoka na kundi kubwa la watu namna ile alafu mkafikia wakati watu wakakimbia, na uliona paka meza kuu, ile mvua ilikuja kana piga sehemu zote. Kwa hiyo imetuathiri kwa sehemu kubwa sana Mbeya, na hakuna jambo ambalo niliamini kabisa kwamba vinginevyo, niseme tu Tulia ana nyota ya paka, kwa sababu jana ujumbe aliopata hapa kama spika ambao angeupata kwa mikutano ile, sidhani kama angepona mtu. Yawezekana kufika leo asubuhi angekuwa amelazwa mtu, kwa sababu ujumbe ambao ungefika jana. Lakini ujumbe wa jana ulikuwa ni ishara mojawapo ya kwamba jimbo hili tayari kuanzia serikali za mitaa, kata mpaka ubunge hawataokota kitu. Kwa hiyo washukuru umetuathiri pakubwa sana, na maandamano haya ni ishara mojawapo kwamba jimbo hili wasahau na wasitegemee kwamba labda gari zilizokuja 10 za Chunyi za Tunduma, Songwe na Sumbawanga zikuja gari 2 na waliotoka Iringa gari yao wakazani ndio mtiti ulioongezeka hapa. Umati uliouona hapa ni umati wa wanambeya. Na kama kuna mtu anajifariji kwamba walitoka watu huko, wangejua gari zimekuja ngapi, kwa sababu gari moja inabeba watu 20 na mpaka 30. Kwa watu ungejumlisha hapa gari 10, unakuta watu wangapi walikuja. Angalia mtiti uliokuwepo hapa ni wa watu wangapi. Kwa hiyo nawashukuru sana wanambeya kwa kata zote 36. Kwa hiyo mikutano itakuwepo, lakini mkutano wa jana umetuathiri kwa sehemu kubwa. Ujumbe ambao ungeshuka jana ilikuwa mtu alale na viatu. Asanteni sana.